Bodaboda anakuja kuninyang'anya simu, mwizi huyo.
Bwana.
Mwizi huyo anakuja kuninyang'anya simu huyu.
Pita
Kidogo tu achukue simu huyu huyu.
ndio huyu ameenda.
Songa mbele kidogo brother.
Songa mbele bro.
Mbele ungesimama nione ataingia kwa hiyo shimo.
Wewe ingia bana, acha zako. Una complain.
Nimesonga brother, ndugu yangu.
Na tena amesimama.
Anataka kusababisha, ona, anasababisha tena shida nyingine huko nyuma.
Lakini ni mkubwa.
Ni mzee mlevi.
Amelewa, amelewa.
Ni mzee mlevi kabisa huyu. Mambo vipi, mambo vipi?
Sasa aje?
Nanura
Ya. Hii ni The Silver Family. Kawaida yetu kama kawaida.
kama kawaida tena.
Sasa tukianza na introduction, tuko Mirema Drive. Hapa ni Mirema Drive kabisa kwa Masongo. Sisi Mungu ametubariki, tunashukuru Mungu.
Ah, ni wala nyama, si ni wala nyasi.
Wala nyasi.
Our driver Lamonike msanii.
Mtu mbade.
Leo ameamua kutubeba na gari yake, yetu tumeacha.
Ai.
Leo ameamua leo tuende na yake, au sio?
Nimepewa lift.
Na nawadanganya.
Tumepewa lift jamani.
Wenye mnajua hii area mnaijua ni wapi. Unaona mahali tuko Mirema Drive kabisa.
Sema kama nyama choma.
Hapa huyu wanataka kutukuja karibu. Ndiye anajifunza huyo.
Anajifunza sasa hivi.
Na alafu
Dereva.
tunaenda kuona mgonjwa by the way. Tunaenda kuona mgonjwa ambaye yuko Vinderem, inaitwa Vinderem, area za Vinderem Primary, Vinderem, Kahawa West, au sio? Sasa wenye wako nyuma ndio hawa.
Nyuma ya kamera.
Nyuma wamekaa nyuma. Acha nikuoneshe hapa. Sasa nitawaona kweli?
Behind the scenes.
Behind the scenes.
Uko behind the scenes hawezi onekana.
Turn the camera, turn the camera, turn the camera.
Acha nigeuze kamera.
Yeah.
Sasa na tunapiga kona mtu yangu.
What nini?
Kwa hivyo make sure umesubscribe kwa channel yetu ya The Silver Family. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Niwaambie huyu ni Lamonike na huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mtu mbadi.
Pastor mwenyewe.
Huyu ni pastor.
Anakula ice cream.
Msiseme Pastor Mackenzie.
Anatengeneza koo.
Sema
Anaambia atengeneza koo.
Anaitwa Pastor
She's going to
anatengeneza koo.
Lea. Eh?
preach so.
Anatengeneza koo. Leta hapa.
Ndio hii ingine hapa.
Cha mambo yako.
Ndio hii ingine hapa.
Ah?
Huyu ni unaitwa nani wewe?
JohncenaSilver. Ndio hii ice cream ya JohncenaSilver anasa kukunywa.
Sema unaitwa nani?
Mercyjunne.
Anaitwa Mercyjunne.
Eh.
Masi John.
Mercyjunne, Mercyjunne. Umeona watu wako nyuma? Yawa.
Hi.
Tunapigishwa kona kweli kweli.
Likona raia yake.
Yeah.
Guys, you are drinking.
Huyu hapa ni Pastor Lea, mke wake Elisha Iboso.
Shika hivi.
Mimi ni pastor
Ya mnamjua.
Sasa
So mi ni wife yake.
kwani
Tunaenda kuona mgonjwa Wanrima kule Kahawa West. Tuko hapa na Mercyjunne anatengeneza call.
Hii hakuna fake effect.
imagine naiona kwa macho.
Naenda ku preach. I'm going to preach.
Yeah, be blessed so much.
Hii ndio tunaenda kuabudu.
Make sure you subscribe to our channel,
Yeah.
Leta dish mnifanye kitu kingine.
Silver Family.
Silver Family au sio? Kuna kitu nataka niwaoneshe. Cheki. Hii barabara tunaenda inafaa turudi na hii ya kwenda Kahawa West. Tunarudi na hii. So hawa ni watu wanatoka church. Leo ni Sunday. Leo ni hii ni Rubis.
This on Sunday. Leo ni 24.
Unajua hii area.
Imagine anniversary yetu.
Unaona venye tunazunguka hii Lux Shell, unaona sehemu safi kabisa. Nataka kupeleka leo ni inaitwaje?
Anniversary ya nienda ile ice cream Dairyland.
Anniversary. Lakini kesho leo ni leo, lakini tutaipeleka next day. Au sio?
Anajitetea leo ni leo.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Alafu Mercyjunne si ukuwe na sound hapo nyuma.
Do I see?
Hiyo simu nyingine bana, hiyo inatoa sound mbaya.
You want new phone?
Toa simu. I want new phone. Hawa ni madinga.
Mandinga manzinto, manzinto.
Hii ni work, food works au sio? Restaurant. Na market ya watu free of charge. Kuja kwa hii hoteli uweze kukula free. Ona wamepanga kweli kweli. Unajua naonesha Nairobi, we are traveling around Nairobi. So namwambia aweke sound, anaweka vitu hakuna. Kwa hivyo
Okay,
huyu ni mimi hapa.
Anakujua.
Kwa hivyo kuna hii ni inaitwa flyover.
Hao ni Northern Bypass.
Fun.
Ni over, sawa, sio offer, flyover. Offer.
Over.
Offer accommodation. Cheki. Alala, hii nyumba ni noma. Hii ni ya cousin yangu. Unajua ako America?
Ako US.
Anaitwa Credius Mikaeli. Ako Minnesota.
Ngara.
Unajua alijenga lini?
Last month. Kuna watu pastor anacheka. Pasi, shik.
Sasa mpatikana leo.
Pastor, leo nimekupata kwa Silver Family.
Patikana kwa kikoni.
Yeah, tuko kwa Silver Family.
Mke
Make sure you subscribe. Tunaenda kuona mgonjwa. Elisha mwenyewe yuko huko.
waambie ni car wash.
Alafu pale hivyo ni car wash. Nzuri sana.
Car wash which? Car wash which?
Now the treat.
Ah.
Kuja pale unapata free car wash.
Another, waambie Nairobi ni sehemu nzuri kabisa, sehemu smart.
Ndiyo angalia. Oh!
Yeah.
Nilishingi Kahawa West na yangu nyingine, so I know this barabara.
Unaona Kahawa West kabisa, Kahawa West ni smart kweli kweli.
Hii inaitwaje hii barabara?
Yaani ukitaka kuishi njoo uishi hapa mahali tunaishi majirani. Utakuwa majirani na sisi. Tunaishi Kahawa West, at least leo nimewapea idea.
Ni kitu anaweka. Are you sure?
Yeah.
Hey. Hata una edit.
Hapa tunaenda straight.
Sina kama
Tunaishingi Kahawa West, hawa ni wakimbizi. Hawa.
Ah,
Naona msungu hapo.
Wanakimbia na hewa.
nani wana maisha ni refugee.
Alafu Mercyjunne, kaji the phone.
Sijui.
At least talk something. Kama unaona hawa, hii ni nchi kabisa, nchi kavu wanashangaa. Wanashangaa tuko wapi kabisa.
Huku ni Turkana.
Yaani wa mashamba kweli kweli, hawa shamba kweli kweli, unaona?
Ile tumefika Turkana.
Bora bora anakuja kuninyang'anya simu mwizi huyo.
Umekuona?
Mwizi huyo anakuja kuninyang'anya simu huyu.
Unapita ndio huyu ameenda.
Kidogo tu achukue simu huyu huyu.
Huyu angeenda na
Hawa ni wezi wa simu hawa. Walikuwa wanataka kuchukua simu yangu.
Ukiwa Nairobi unakaa rada.
Hawa.
Vile simu yako ni mpya.
Tuchukue, tukachukue, tukachukue. Hao. Hao. Imagine. Anataka kuchukua iPhone 14.
Bana.
14, iPhone 14.
Onyesha huko. Onyesha hiyo. Onyesha huko vile kwa smart.
Hii sasa amesema, pastor amesema nionyeshe penye iko smart.
Yeah.
House tour.
Leo kimekuramba.
Leo lazima kikurambe. Lakini do
Pastor amesema.
Pastor, kwani kuwa adventure ni mbaya bana? Ni vizuri mtu kuenjoy.
basi
Pastor anataka kuenjoy pia maisha.
Pastor anafurahisha macho.
pastor cheki. Pastor anakula hii.
Anakula ice cream. Anaunda sauti. Pastor anaunda sauti.
Anaunda sauti.
Yeah. Unajua sasa pasta, si hatujazoea vile vileo vikali, eh?
Ni tamtam.
Tunatumia hizi soft at least for refreshment.
And the recreation meant
Yeah.
Bypass.
Northern Bypass. Angalia Northern Bypass. Yaani tuko Northern Bypass. Cheki gaki. Gaki bono tore asekoro kunga wendani. Oh. Kahawa West. Abantu baminto ga Matara, Matara Sako. Ara ara cheki huyu mama anabeba mtoto aje.
Hiyo una hiyo. Yams.
Kuna house to let hapa nzuri kabisa. Hii ndio mitaa tunatokanga. Unajua mjuangi
Hawanoigi.
amnongo.
Nakubali arudie koko yams.
Haki ya Mungu.
Unajua at least tunaonyesha sehemu tunatoka.
Lamek, Lamek, leo kimeramba mtu atikoko ya mtu.
Narudia koko yams.
Bono tole wendani Kahawa West, Kahawa West na mbona wendani kwa akili sana.
Koko ya.
Alai leo napatikana na
Hii ni Kenya to those who are from USA. It will just see our beautiful country. This Kenya, Nairobi City.
Bora tunatumia Bonfire Adventures.
This Nairobi City.
Kuna mama.
Yeah, kama unahitaji ni kuzungusha Nairobi, Lameck is a driver here, lakini tunakuzungusha tu Nairobi, unaweka mafuta vizuri for free.
For free.
Unaweka tu mafuta kabisa.
For free, hiyo ni for free.
Hiyo ni for free. Check nyumba ziko nzuri kabisa hii Nairobi ni noma.
Haya, kawa inaandikwa hivyo.
Yaani Nairobi kakichi nyombe bugate chi noma. Iga West Towers, acha nikuoneshe sasa. Hii ni West hii ni supermarket inaitwa
Umeonyesha?
Kawa.
West Towers Apartment, yaani noma. Sasa naishingi hapo nyuma.
Karibu manini.
Mbona huyu anajificha sasa anashika. Catch. Fungua hiyo kioo ndio onekane.
I'm eating. Taijua sema.
Hapo uko sawa, uko sawa, uko sawa. Umeonekana.
ataibiwa simu.
Talk something to your people.
My people, hello. Hello. I'm eating biscuit. Kana pastel. I mean, I don't have much to talk. Mix hizo my
Channel ni yako, unafaa ukuwe na maji.
You have much to say.
maji. I thought tunaambia niko na maji ya kunywa.
Naingia na naingia haraka.
Boda boda ndio wanaingia kimaembe maembe. Madam Pastor alikuwa anafunzanga hapa akatoka.
Kama.
Ona? Shule ndio hii.
It's a very nice school.
Unaona huyu ni teacher, huyu ni mwalimu wa hiyo shule.
Headmaster.
Unaona maji hata barabara ni mbovu. Lazima tuende tuone kwa sababu Yesu pia alitembea kwa vijiji.
Lakini tunashukuru Mungu.
Sasa lazima tunaingia tena kwa vijiji tuende tuone mgonjwa na apone.
Napunda.
Alishaombewa, tunaenda kumuona tena.
What's not happening?
Hata kumbe jamu iko reserve.
Kuna mtu jamu iko na iko jamu. Iko jamu na nalinga kuna.
Majamja.
Songa mbele kidogo brother.
Songa mbele bro.
Mbele ungesimama nione ataingia kwa hiyo shimo.
Wewe ingia bana, acha zako. Na complain na media unaingia kwa TV usiku wewe.
Nimesonga brother, ndugu yangu. What's not happening?
Hii ni gari gani? Umeiona? Mzee mlevi kabisa. Ndio huyo at least mkiu.
Ona tena anataka kusababisha, ona anasababisha tena shida nyingine
Tena amesimama.
Lakini ni mkubwa.
huko nyuma.
Ni mzee mlevi.
Amelewa, amelewa.
Mzee mlevi.
Ni mzee mlevi kabisa huyu.
Hizo mambo
Eh, singesimama niseme mshimo kumpavu.
Ndio mko na pasta wewe.
Pastor pole. Huyo ni small boy.
The Silver Family wametumia muda wao. The Silver Family wametumia muda wao kwenda kuona mgonjwa, sio kwenda kujibamba. At least waende waone mgonjwa, mtie moyo. We have some items. She's a lady mwenye ni widow and she's paralyzed. Sasa lazima waende pia wamtembelee. Wakati unajitolea hivyo ni vizuri.
Unabarikiwa.
Ya, unabarikiwa na Mungu
Unaongezewa masiku.
Haya.
anakuongezea baraka kwa maisha yako, hata kazi yako inabarikiwa. We have some items zenye tumebeba tunawapelekea kama familia
Ni kama tumepotea njia nini?
Kwa nini ni hapa mbele? Nipotea mninyoroshe.
ili wabarikiwe, na pia maombi tunawapelekea.
Ama ni vile kumekauka.
We, acha kurusha mawe kumpafu we.
So be blessed.
Wewe
Tunapoenda nawe pia one day, one time, make sure you go and visit
Tumefika.
Eh, ni hapo mbele.
the sick bado.
Umeanza. Talk to your people now.
Mambo imechemuka.
Guys, tumelost. La Monarch ndo huyo. Mtu mbadi. Anaenda pia tafuta barabara. Justina ameendea huku. Justina ameenda na huku. La Monarch ameenda, La Monarch ametia pita na lost. La Monarch amepita na huku penye tumekuwa kwenda confirm. So Justina is coming back.
So wacha tu.
Sasa baby boy. Uko aje? Nakulamiwa. Umeenda shule? Ama umeenda church? Umeenda church? Church gani?
Hello mama. Sijui kama mtoto ako ile kijana mwenye alituchukua ile siku, sijui kama yuko, ina kama tumepotea kidogo.
Inaitwa aje hiyo church? Inaitwa aje? Oh, haina jina. Haina jina.
Mwambie akuje tu kwa barabara hizi floods.
Ongo. Wewe unaitwa nani?
Yeah, tuko kwa barabara hapa hivi, akuje tumuone.
Kuja huku, toka barabara. So guys, tumelost.
Ni sawa.
Tumelost.
So imebidi tu tumpigie huyu mama simu.
Njoo kwa video. Acha nikuchukue kwa video. Yes. Sawa.
Imebidi tumpigie huyu mama simu so that atumanishe kijana wake akuje.
Tarudi. Tarudi, sawa? Unaitwa nani? Mwangi. Mtu anaitwa Mwangi.
Ingia ndani.
Unasoma wapi?
Oh, thank God tumepata kijana mwenyewe.
Usi huyu. Oh, ni huyu.
Amekuja.
Mwangi. Bye. Poa baba.
Salama.
Oh, ni wapi? Ni kule tu.
Ingie.
Hapo hakuna njia.
So guys, ndawa
Lakini huko
Eh, ni hapa.
tutashangaa nguo.
tunaenda sasa ama tunashuka?
Tunaenda.
Bana tu tuende na njia nyingine.
Mwangi, bye.
Naona yule mtoto mwenyewe amekuja kutuchukua at least.
New friend. Sure.
Yeah.
Huku gari zimejaa, sijui ni sherehe. Ni sherehe iko hapa. Ama nini?
I think ama ni masonko. So nuku juu ama tuna turn? Are we turning?
Nataka kurudi nyuma.
So far so good.
Oyo.
Tumepata sasa direction, the real direction. We are heading to the place. We thank God. Kupotea njia ndio kujua njia. Kabisa.
Hatujapotea, ni hapa tu, sio?
So hatujapotelea mbali sana. Tumepajua.
Tena na hapa.
Tajaza ball. Oh, tulikuwa hapa.
Hapa hii gari imefunga, kuna gari imefunga hapa.
But la masaka tuko tumeenda pale na lama.
Sasa bado tungepotea. Sababu nilikuwa nafikiri ni kule juu.
Yeah.
Kuna njia nzuri ya gari huko. Hatungepotea, ni hapa pana nyumba hapa mbele.
Ndio nasema, yani tungeenda hivi straight, hatungejua ni hivi. Kwa sababu nilikuwa nafikiri ni kule mbele.
Unajua nini? Straight. Ni hapo. Hapo kuna mboga kwa mahali kuna mboga.
Kuna mahali mboga mboga zilipandwa.
Kweli.
Anakaa kale mtoto kwa kina pipi huyu. Mambo?
Kabisa, bila kanamfanana kale kaboy.
Kale kadogo.
Mambo imechemuka.
Oops.
I tell you.
Mambo imejemuka.
Sasa nimeangalia gate nikaona sio hiyo bana.
House to let. 2 bedroom.
Lakini hata tungepaki hapo iko tu sawa.
Lakini leo at least hakujanyesha kama ile siku. We, hiyo siku
Ilionyesha kitu kikakutana kwa school.
Oh, kulinyesha, kulinyesha.
Kulikuwa kumenyesha vibaya.
kulinyesha matope.
Oh, by the way, mlikuwa na matope kwa nyumba that day.
Matope ilikuwa mingi.
Ulimpigia simu John Cena?
Make U-turn.
Mimi sijapiga simu, nimeenda kwa nyumba. Nimeenda hapa kwa mlango nikagonga.
Oh, umeenda mpaka kwa nyumba?
Nimeenda nikagonga kong kong.
Simu nakwambia umake U-turn.
Oh, na mimi nimepiga simu akasema sawa.
Mimi nilikuwa sure ni hapo tu. Sikuwa na singewapigia.
Oh.
Ningewaambia tu nimemwacha gari, ndio amesema kuna njia nyingine.
Map inakwambia make U-turn.
Make you turn kwa
Huku rekodi video.
Map inasema make U-turn.
Nikwambia rekodi video.
Yeah.
record.
Bana.
Kumaanisha hata tungekuja last time huku hivi kutana ingekuwa shida kama vile tuliumia hivyo.
Tunaenda tu. Iko hivi tu.
Kumaanisha hata tunaweza park
Kumbe ingekuwa ni rahisi sasa ingeiachia.
Una drive gari.
tu hapa.
Eh?
Hii ni kope una drive. Walai.
Aya, uni dere. Oh my.
Kanajua ku drive.
Hiyo gari yao. Na sister yako.
Bumpe ya drive to on. A drive gani?
Na nikuulize?
Uko how old? Ako miaka ngapi?
Acha nikuulize kabla tuende. Sasa tuseme nataka niamke, unafanya nini?
Tuko Amani Court.
Nataka tuanze kudrive hii gari. Hapa hii gari iko wapi?
Parking.
Parking. Nikitaka kudrive naweka wapi?
Kwa drive.
Hapa. Hapo kwa N.
Hello.
Hii. Nafanya aje? Nasukuma tu hivi.
Hello. Oh, tumepatana.
Unakanyaga brake.
Nimekanyaga brake.
Eh, ndio tunakuja hivyo.
Aha.
Unaweka kwa drive.
Kwa drive. Hapo.
Alafu unatoa.
Hapo. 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 Aha.
Alafu unatoa handbrake.
Handbrake. Sasa hii ni foot brake, iko na mguu. Yeye ni ya mguu hivyo. Halafu naanza kwenda.
Unaanza kwenda.
Inaenda. Ah, kumbe inaenda.
Wow.
Ako how old?
Maji najua kudrive.
Ako 13.
13.
Uko miaka ngapi?
Kuna boy fulani anaitwa Soro alijua pia
Hey, watu wangu Johncena Silver, niko na rafiki yangu anaitwa Elijah. Rafiki yangu.
Oh, ndio Elijah alikupigia simu jana.
Huyo ndio rafiki yangu mkali, na number one friend.
Anajua ku drive.
Ni driver.
Yeah.
Ni driver kabisa. Oh, sitakuja tufanye nini ya kudrive, sawa? Nitarudi nikupee gari tufanye ya kudrive.
Nani alikufunza ku drive?
Lama ni nini?
Eh?
Nani alikufunza ku drive?
Nani alikufunza kudrive?
Kazini yangu.
Kazini yako?
Kazini yake. Gari gani?
Yetu.
Gari yao.
Yeah.
Mnasikia pia nyinyi nunua gari. Mjue kudrive.
Hatuwezi enda zaidi hapa, si ndio?
Acha sinieke hapa.
Eh, weka tu hapa.
Jamani sukuma. Mbona sukuma huko?
Huyu anajua kudrive na 13 years. Wewe ulijua kudrive na miaka ngapi, Johncena Silver?
Alikuwa na
Mimi
Yeah.
ai kidogo.
nimejua kudrive 2017.
Kwenu mlikuwa na gari?
Wapi? Nilienda shule ndio niajiriwe kwa PSV.
Hata nimeshangaa.
Hapo mbele ikoje?
So guys, tumefika, tunaenda kuona
Hapo mbele Aha.
Eh?
Hapo mbele kukoje?
mgonjwa. Acha tuende tumuombe na tumtembelee pia.
Au sio?
Otherwise, barikiweni sana for being with us.
Na huyo ni rafiki yangu driver.
John Cena Silver family.
Hiyo ndiye ananisaidia ku drive, lakini ana driving kwa shamba, tukiwa kwa shamba, si kwa barabara, maana ana license tashikwa.
We love you all. God bless you.
Au sio?
No.
Una driving kwa barabara?
Hata nimezuba.
Eh, usidrive kwa barabara, sawa? Eh.
Unifunze kudrive?
Utamfunza? Huyu ni nani? Muangalie, unamjua?
Unajua?
Unajua Mercyjunne?
Nimemsikia.
Unamsikia? Ndio huyo.
Unanisikianga tu? Here I am now.